Niliona klipu moja ikitambaa kwenye mitandao ya ndugu zangu na wananchi wa kata ya Murieti. Naomba kutumia fursa hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, mbele yako nawapongeza sana wale wananchi mno. Wamemburuza diwani kwenye matope, wakamburuza na mwenyekiti wa mtaa kwenye matope. Ninawapongeza sana kwa sababu hawa viongozi lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao wananchi wana shida, wana changamoto. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mwaka wa fedha 2023/24 halmashauri ya jiji la Arusha imerudisha takriban bilioni 20 katika serikali kuu. Kwa nini wanagombana? Ni majungu, fitina, ushirikina, alafu wananchi wanakosa maendeleo. Sasa nimewambia kila mtu akae vizuri kwenye nafasi yake. Na kwenye huu mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mtatusamehe, diwani na nani, mwenyekiti wa mtaa na mbunge wasiofanya kazi yao wazomewe, waburuzwe kwenye matope ili wapate nidhamu ya kuwa na uchungu na wananchi hawa. Serikali ya Daktari Samia imeleta fedha. Nakupa mfano wa halmashauri ziko zote hapa, nikienda kila halmashauri wanarudisha tu fedha. Sasa shida sio pesa, shida sasa nimeona ile clip nikasema nitumie fursa hii kuwapongeza. Na wasiishie tu hawa, hata wakikuta kwenye mtaa ni mtaa mchafu, wananchi wa mkoa wa Arusha na wahamasisha wachukue ule uchafu wote kwenye ule mtaa wakarundike kwenye nyumba ya mwenyekiti wa mtaa. Hatuwezi kwenda hivyo yani, na nasema hivi mbele ya mstahiki meya yuko hapa, kwa sababu wanapata fedha. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, serikali ya Daktari Samia imeleta fedha 100% ya fedha zote walizoziomba kwenye mwaka wa bajeti 2023/24. Alafu wao wanazirudisha bilioni 20 zinarudi. Alafu huku hakuna barabara mbovu, unakuta kuna madarasa hayajakamilika, watoto wanakaa chini, kuna matundu ya choo. Ukiuliza nini wanavutana tu, huyu akuleta document, huyu akuomba, huyu alitaka barabara hii ihamishwe ipeleke upande huu. Sasa watu wa namna hii mimi mtaniwia radhi kwa kweli. Mimi nafikiri huo utaratibu tukiuendeleza, kila mtu atakuwa anaamka asubuhi anawaza hivi kweli nimefanya sawa sawa kazi yangu au la. Na nyinyi mtapata nafuu nzuri kwa sababu mtakuwa na wawakilishi wazuri katika sekta yenu.